Mkutano huu umeandaliwa maalum kwa ajili ya baraza la wanawake wazungumze na wanawake, na mie naomba nizungumze ujumbe kuhusu wanawake. Historia ya ulimwengu inawakumbuka wanawake kwamba ndio huwa wanaleta mageuzi kwenye jamii. Mageuzi yoyote, mabadiliko yeyote kwenye jamii huwa yanatokea pale wanawake wanapobeba wajibu wa kuyaleta mageuzi hayo. Wanawake mkibeba wajibu wa kuyaleta mageuzi kwenye jamii, hakuna mtakachohitaji kibadilike na kisibadilike. Kwenye jamii yetu ya Kitanzania, hata hapa Mbeya, kundi la wanawake ndilo ambalo linapitia changamoto ya unyanyasaji na ukandamizwaji kwenye mambo mengi. Mfano, Bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo spika wake ni mwanamke. Kwa kuwa spika wa bunge ni mwanamke, tulitarajia mambo yanayowahusu wanawake yatapata nafuu. Badala yake wanawake wameendelea kuteseka na kunyanyaswa chini ya spika ambaye ni mwanamke. Spika huyu mwanamke amepitisha sheria inayoongeza kodi kwenye pads, kwenye taulo za kike ambazo zingefaa zipunguzwe bei ili mtoto wa kike na mwanamke awe na uwezo wa kumudu gharama ya hizo taulo za kike. Chini ya spika mwanamke ameongeza gharama za hizo taulo za kike. Chini ya spika mwanamke, badala ya taulo za watoto zile mnaita pads za watoto, badala atafute suluhu ya kupunguza gharama zake, chini ya spika mwanamke gharama ya pads za watoto imeongezwa. Kodi, wanaoongeza kodi hawa, wanaoongeza kodi wabunge, wanaongeza kodi kwenye vitu ambavyo vinapaswa viondolewe kodi, wao wametungiana sheria, wametunga wenyewe sheria hiyo, wamejiondoa kwenye kodi zote za bidhaa. Wao bidhaa zao zote, bidhaa zao zote na huduma zao zote, mpaka kwenye mishahara yao hakuna kodi. Kodi mmeletewa nyie wananchi wa kawaida. Na waalimu hawapo kwenye huo msamaha wa kodi au kwenye hicho kitu kinachoitwa tax exemption. Waalimu hawamo, wanaendelea kuteseka na kodi. Polisi hawa askari wanaofanya kazi nzuri kabisa hawa wanateseka na mateso usiku na mchana. Kwenye msamaha wa kodi hawamo, ila wabunge wanaotunga sheria wao wamejitoa, wamejiweka kwenye msamaha wa kodi. Kwa hiyo askari, walimu, madaktari, manesi wao kodi zinawahusu, ila wabunge kodi haziwahusu. Walimu wanatumika, walimu, askari, jeshi la polisi na askari mbalimbali wanatumika kama toilet paper. Wanatumika kwa ajili ya kusafisha tu hawa watawala wezi, watawala vibaka hawa wanatumika tu kwa ajili ya kuwasafishia, na wakishamaliza kazi hiyo wao wanaendelea na mateso, wao wanaendelea kunyanyasika. Na ndio maana maisha yao, walimu maisha yao tunawajua ni ndugu zetu, manesi, madaktari, askari, maisha yao tunawajua. Sasa wito wangu kwenu vijana, wito wangu kwenu akina mama, wito wangu kwenu raia wote, tarehe 27 mwezi wa 11 ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Tarehe 20 mwezi huu tutaanza kampeni. Leo nakukumbusheni kwamba tarehe 27 ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na kwa sababu hiyo kila aliyejiandikisha kwenye daftari la mkazi ana sifa ya kupiga kura, asiache kwenda kupiga kura hiyo tarehe 27 mwezi wa 11. Na wakati unakwenda kupiga kura, fikiria kwamba utakuwa unafanya mageuzi, utakuwa unatoa mchango wa mageuzi kwenye jamii yako kwa kuwachagua viongozi ambao Wataleta nafuu ya maisha kwenye mitaa yenu, usalama kwenye mitaa yenu utaimarishwa, michango ya bure bure haitakuwepo na mambo mengine yanayofanana na hayo. Baada ya kuwasemeni hayo, naombeni niwashukuruni sana. Naitwa Chonya Chonya Elisha, mwenyekiti wa Baraza la Vijana mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa Mwenyekiti,